Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo, taarifa za zote za kijamii, kiburudani, kisiasa, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye na akaweza kupelekea mpaka yeye akaweza kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 24, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ni taarifa ya kusikitisha kidogo kutoka ndani ya klabu ya FC Barcelona ambapo imeweza kufikia mwafaka na imeweza kuvunja ukimya kwa kuweza kumfuta kazi Xavi Hernandez ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya FC Barcelona. Tatizo ama hii imekuja mara baada ya Xavi anaondoka klabuni hapo ikiwa umesalia mchezo mmoja kabla ya msimu mwaka 2023-24 kumalizika, ambapo mchezo wa mwisho Barcelona ataweza kucheza dhidi ya Sevilla ni tarehe 26 Mei 2024. Lakini awali Xavi alitangaza kuwa ataondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu, lakini alibadilisha msimamo wake na kusaini mpaka mwishoni mwa msimu ujao 2024 hadi 2025. Moja kati ya sababu iliyopelekea kocha Xavi kufungashiwa virago vyake ndani ya klabu ya FC Barcelona ni baada ya kuweza kuponda hali mbaya ya uchumi ambayo klabu hiyo inapitia kwa hivi sasa. Kocha wa zamani wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Hansi Flick ndiye anaweza kutajwa ama ndiye anayetajwa huenda akawa kocha mpya wa FC Barcelona. Hivyo tunasema kwamba kuna msemo wa Waswahili unasema kwamba mdomo umeweza kumpoza Xavi Hernandez ambaye ni kocha wa FC Barcelona na wakaweza kufukuzwa, na ameweza kufukuzwa kabla ya Barcelona ambapo inatarajia kwenda kucheza mchezo wao wa kumaliza msimu 2023-24 dhidi ya Sevilla, ambao mchezo huu unachezeka siku ya tarehe 26 ni Mei mwaka 2024. Lakini kocha ambaye anatajwa kujiunga kuwa kocha mkuu wa klabu ya FC Barcelona mara baada ya Xavi Hernandez kuondoka ni kocha wa timu ya taifa kocha wa zamani wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Hansi Flick ndiye anayetajwa huenda akawa kocha mpya wa FC Barcelona. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwenye moja la official Moto Msalaji.